Serikali imeombwa kuendelea kushirikiana na kampuni binafsi za ufugaji wa nyuki ili kukuza na kuinua pato la nchi. Ameyasema hayo Bwana Emmanuel Msafiri, mkurugenzi wa kampuni ya Sessan Enterprises inayojihusisha na ufugaji wa nyuki jijini Arusha, wakati akihitimisha mafunzo ya ufugaji nyuki kibiashara yaliyohusisha wadau mbalimbali wa ufugaji nyuki kanda ya kaskazini.
Tumehitimisha mafunzo ya ufugaji nyuki kibiashara hapa hapa ofisi za Sessan Enterprises Arusha 88. Ilikuwa ni mafunzo mazuri yenye uzoefu tofauti. Tumepokea wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali kuanzia Singida, Tabora, wapo waliotoka Kilimanjaro, Arusha tulikuwa na wanafunzi wengi pia, na Manyara walikuwepo na baadhi kutoka Tanga. Wanafunzi ambao walikuwa wametoka kwenye taasisi, wengine ni wafugaji binafsi, lakini wengine wametoka kwenye mashirika na kwenye kampuni mbalimbali. Uzoefu ambao mimi kama mkurugenzi nimeupata ni kwamba mafunzo yamekuwa na motisha kubwa sana katika jamii ya Tanzania na tumechangia sehemu kubwa sana kuhamasisha ufugaji nyuki nchini, lakini pia kama wadau na wataalamu wa ufugaji nyuki tumekuwa sehemu nzuri ya kuhamasisha biashara ya mazao ya nyuki. Wito wangu kwa serikali iendelee kuungana na taasisi binafsi kama Sessan Beekeeping Enterprise, lakini pia iendelee kuhamasisha kwa kutambua mchango wa mdudu nyuki katika uchumi wa nchi, chakula, afya, lakini pia katika kuongeza pato la nchi, kwa sababu asali na mazao ya nyuki kama nta, chavua, gundi ya nyuki na sumu ya nyuki ni mazao ambayo yanasafirishwa sana nje ya nchi. Wito wangu kwa wanafunzi ambao wamehitimu leo mafunzo haya ya wiki moja, mafunzo kwa nadharia na vitendo, ni kwamba kile walichojifunza waende wakakifanyie kazi.
Nao baadhi ya wadau wa ufugaji wa nyuki wameeleza namna walivyopokea mafunzo hayo na kuwataka wafugaji wa nyuki kuachana na ufugaji wa nyuki kiholela.
Binafsi nimeyapokea mafunzo haya vizuri sana kwa sababu yamekuwa na msaada mkubwa sana katika hali ya kuongeza ujuzi na kuendana na hali au na teknolojia ya kisasa ya ufugaji nyuki na mahitaji ya sasa ya ufugaji nyuki kibiashara kutoka ufugaji nyuki ule wa kienyeji ama wa kizamani. Na binafsi nimenufaika kujifunza vitu mbalimbali kwa kuona kama manzuki au njia mbalimbali za kisasa za ufugaji nyuki kama manzuki mbalimbali kama manzuki ya kichanja, manzuki za mabanda na manzuki za miti. Na pia tumejifunza vifaa mbalimbali vya kisasa kabisa vya ufugaji nyuki, na hasa jambo jingine ambalo zuri katika mafunzo hayo tumejifunza namna ya kuvuna mazao mengine ya nyuki tofauti na asali pekee ambayo ndo zao kubwa la nyuki ambalo watu wengi wanafahamu.
Sessan Enterprises imekuwa na mchango mkubwa kwangu, hasa hivi ambavyo nilikuwa sina wazo lolote kuhusu nyuki wa biashara, ila baada ya mafunzo haya nimejifunza mengi na faida za nyuki ni nyingi.
Elimu niliyoipata nimejipanga kwamba nitaenda kujaribu kuwaunganisha na wenzangu ambao ni jamii ambayo inaonizunguka ili nitoe elimu hii ili na wenyewe pia waweze kuona faida za miradi ya kuanzisha ufugaji wa nyuki.